Katika kilele cha mlima Kilimanjaro bila shaka ni hali inayowashangaza wengi kama sio kuwavutia. Huu ni mwangwi wa shughuli za kivolkano zilizosadikika kufanyika kwenye ganda la dunia yapata miaka milioni 2 iliyopita. Athari chanya za mlipuko huo ndio chanzo cha kuumbwa au kufanyika kwa mlima huu mrefu zaidi barani Afrika, ukiitwa The Roof of Africa, yani paa la Afrika. Kiwango cha juu cha joto kwenye barafu katika kilele cha mlima huu hurekodiwa kwa wastani wa hadi nyuzi joto hasi 2 katika kipimo cha centigrade. Theluji hii ni sehemu ya ekolojia muhimu katika hifadhi ya taifa Kilimanjaro, ambayo ni mkusanyiko wa bayoanuai mbalimbali ikiwemo mlima wenyewe, uoto wa asili uliogawanyika katika makundi tofauti tofauti, na kisha wanyamapori ambao wanakamilisha mzunguko wa viumbe hai kutegemeana. Makala haya tutakupa sio tu simulizi za kisayansi na kijiografia kuhusu mlima huu unaotajwa kuwa urithi wa dunia, bali pia tutakupa mtazamo halisi wa kiikolojia, na kwa muktadha huo simulizi hizi sharti zilenge pia shughuli za utalii kwenye hifadhi hii maarufu duniani. Usikose uhondo huu, fuatana nami Enos Masanja, mtayarishaji na msimulizi wa makala haya mwanzo hadi mwisho. Si rahisi hata kidogo kuonyesha hali ya kijiografia na kijiolojia ilivyokuwa katika ukanda huu wa kaskazini mashariki mwa Tanzania ulivyokuwa wakati mlipuko wa kivolkano ulipotokea kwa mara ya kwanza yapata miaka milioni 2.5 iliyopita. Duru za kijiolojia zinaaminisha kuwa mlipuko wa kivolkano kwenye eneo hili ulizalisha vilele vitatu vya mlima, kwa maana ya vilele vya Shira, Mawenzi na Kibo kwenye mlima Kilimanjaro, na huku kilele cha Kibo kilichoko umbali wa mita 5895 kutoka usawa wa bahari kikibeba simulizi zinazoaksi mantiki ya shughuli za kivolkano. Katika mahojiano nami, kamishna msaidizi wa uhifadhi katika hifadhi ya taifa Kilimanjaro anakariri duru za kitafiti na kusema kwa dhati kuwa mlima Kilimanjaro ni aina ya volkano iliyolala au volkano tuli kama wanavyoita wataalamu, na kwa maana kuwa hakujawahi tena kufanyika shughuli nyingine za kivolkano tangu mnamo wakati huo.
Jiolojia inasema kwamba ni mlima ambao ulikuwa ni volkano, ulikuwa na vilele vitatu wakati ule, na mlipuko ukaja ukatokea kilele cha Shira ambacho sasa ni kama kikaja kikawa uwanda, ni kama kwenye jiografia wanazungumzia caldera au crater. Lakini baadaye ikaja Mawenzi na yenyewe baadaye ndio kama hivi tunavyozungumzia Kibo ambayo ni dormant, ni kama umelala, lakini ukienda pale Kibo Uhuru utaona ile shimo bado lipo. Kwa hiyo bado ni kwamba imelala, lakini mbali na kivutio cha mlima wenyewe bado kuna mambo mengi sana ya kijiolojia ambayo yana vivutio vizuri kabisa. Ipo volkano bado inafanyika, lakini inaweza kawa inafanyika chini sana. Hifadhi ya Kilimanjaro hii wanasema ina ash cones, sijajua kwa Kiswahili naziwekaje, lakini ziko nyingi sana. Ash cone ni kama sehemu ambazo zilikuwa zinatoa volkano kipindi kile. Kwa hiyo zimebaki kama vimlima vidogo vidogo viko ndani ya hifadhi ambavyo wanasema kuvitambua hasa kupitia kwenye upande wa jiolojia, na tunataka baada ya miaka 3 au 4 iwe ni hifadhi tunaita geopark. Itakuwa ni hifadhi ya Kilimanjaro kama kawaida, maana pia iko chini ya urithi wa dunia UNESCO, lakini pia ije kuwa geopark kwa sababu ina mifumo mingi ya kijiolojia ambayo ina pia ni vivutio vikubwa sana kwa watalii.
Muonekano wake, mvuto wake na kwa ujumla sayansi ya ndani kabisa katika uumbwaji wa paa hili la Afrika umebaki kuwa na maswali mengi yanayohitaji tafiti za muda mrefu kupata majawabu.
Ile crater kwa Kiingereza tunaweza tukasema ni kama ilikuwa ni vent. Yaani vent ambayo wakati mlima unalipuka ulipitia kwenye ile shimo, ile shimo ambayo inasema ni nani. Sasa ukiwa kwenye summit, yani kwenye summit ukiwa Gilman Point au ukiwa Stella Point au ukiwa Uhuru Peak, hiyo nani unaiona kabisa, iko very clear na unaiona. Kwa hiyo wageni wengi huwa wanapiga picha kuonyesha kwamba ile ndio vent ambako mlima ulipolipuka ulitokea nani, maudongo yote, mawe yote yalipitia pale. Kwa hiyo ile crater ipo. Nao ni mandhari nyingine ambayo ni nzuri sana. Ambayo inaonyesha kwamba hii ilikuwa ni a volcanic mountain. Ilisababisha kama mtu unapanda lazima uwe na goggles na miwani zenye glasi nani ambayo inazuia jua. Kwa sababu ile theluji ukiwa pale juu Ile theluji ni nyeupe kiasi kwamba, yani ni nyeupe unaweza ukalinganisha na jua hivyo hivyo. Kwa hiyo ukiangalia kwa muda mrefu na huna miwani, utatoka huko na tatizo la nani, snow blindness. Yani utaanza kuwa kipofu kwa muda. Kwa hiyo kusolve hiyo problem yake ni kwamba inabidi urudi huku chini na wakufunge kitambaa ukae katika giza kwa muda kama siku 3 au 4, ndio macho yako yanaanza kupata tena nguvu.
Huu ni mlima Kilimanjaro ambao unabaki kwa dua za wengi. Ekolojia yake ina uwanda mpana unaoanzia eneo la kaskazini mwa Tanzania na ikiambaambaa hadi kusini mashariki mwa nchi jirani ya Kenya yenye hifadhi za Tsavo na Amboseli.
Ili ekolojia ikamilike lazima kila kiumbe kiwepo. Kuna mfano kwenye hifadhi ukiondoa hata mti ambao umekauka, tayari unakuwa umesha haribu ile ekolojia. Kwa sababu kwenye ule mti unapooza ile ni mbolea ambayo inastawisha mimea iliyopo. Lakini pia unapoondoa mti mkavu, yale ni makazi. Ni makazi kama ya mchwa, makazi ya siafu ambao wao kazi yao kubwa ni kusagasaga miti au kiumbe chochote ambacho kimekufa. Ile mbolea inarudi na stawisha ule msitu. Kwa hiyo niseme kwamba hifadhi ya Kilimanjaro ni hifadhi ambayo ina ekolojia kubwa, na ekolojia ya hifadhi ya Kilimanjaro imeungana hadi Kenya. Ekolojia ya Amboseli, na kipindi cha nyuma ilikuwa inaungana hadi hifadhi ya Arusha. Lakini kutokana na makazi, kukua kwa makazi ya watu, ile ekolojia sasa hivi inaanza kufunga. Kwa hiyo niseme tu hifadhi ya Kilimanjaro ni hifadhi ambayo ni muhimu, ni hifadhi ambayo ni urithi, pamoja na kwamba tunazungumzia zaidi mlima, lakini tunasahau vitu vingine ambavyo ni vya muhimu sana kwenye ekolojia nzima ya hifadhi ya taifa ya Kilimanjaro.
Shughuli za kupanda mlima Kilimanjaro zilianza rasmi Oktoba 6 mwaka 1889 na ikitajwa bayana kuwa Mtanzania wa kwanza kutengeneza njia kuelekea kilele cha mlima Kilimanjaro alikuwa ni Yohane Lauwo, ambaye akiwa kijana mwenye umri wa miaka 17 alimwongoza raia wa kwanza wa kigeni Hans Meyer, raia wa Ujerumani, kupanda mlima huo. Ndugu wa Yohane Lauwo ambaye alifariki mwaka 1996 na kuzikwa kwa heshima katika makazi yake eneo la Marangu wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, wanakariri simulizi zake na kusema Lauwo alikuwa mfungwa kwenye himaya ya Chifu Mareale enzi hizo baada ya kukaidi amri ya kushiriki shughuli za kijamii pale alipoamrishwa kushiriki zoezi la kumsindikiza raia huyo wa Ujerumani kupanda mlima Kilimanjaro. Akiwa mikononi mwa mamlaka ya mangi huyo wa jadi wa Kichaga, Lauwo aliamriwa kumsaidia Hans Meyer kutimiza ndoto zake za kupanda mlima Kilimanjaro, na hivyo mnamo siku hiyo akajitosa katika wajibu wake huo mgumu akiwa hana uzoefu wowote bali ujasiri.
Alikuwa kweli, alikuwa mfungwa, alikuwa amefungwa kwa ajili ya nidhamu, kutotii maelekezo ya chief ambaye wakati alikuwa babu yetu. Akaja alipokuwa amekuja Hans Meyer, alishukia hapo, wakati huo ni duka na rooms zilikuwepo. Akaenda kwa maji kutaka kuongozwa kupanda mlima Kilimanjaro. Maana akamwambia huwezi kwenda pale mwenyewe sababu kuna msitu mkubwa na unaweza kupigwa na vijana njiani. Ndio akasema kuna mfungwa hapa, nimpe nikupe akupeleke. Na alikwenda ukafika vizuri mpaka kipo, wakati ule ilikuwa baridi. Kwa miujiza wakafika kileleni wakarudi. Basi akawa sasa kama ni mtu mjuzi wa kupanda mlima ule Kilimanjaro.
Siku ya kwanza baba kupanda mlima Kilimanjaro alikuwa hapo Marangu mahakamani. Wachaga siku za Jumatatu kuna kuchimba barabara. Baba akakaidi, akasema siendi. Kwa hiyo wakamwambia sasa kama huendi taenda Marangu lock up. Pale kwa hiyo siku ya kufika tu siku ile amekataa kwenda kuchimba barabara. Alipofika pale lock up akakutana na mzungu Hans Meyer yuko Kibo hoteli, ile hoteli anatafuta mtu wa kumpeleka mlimani. Basi Mangi alivyotangazia pale babangu naye akiwa kati ya wale waliokuwa pale, baba akajitokeza akasema naweza. Kwa hiyo ndio wakafuatana na mzungu.
Waliweza njia walizokuwa wanapitia kama alivyonielezea yeye mwenyewe katika kunihadithia, Ili wasipotee walikuwa anakata miti anachomeka ili arudie kule kule, alikuwa anachomeka chomeka ile miti ili wasipotee. Katika safari yake alijaribu kunihadithia kwamba waliweza kufika katikati ya njia, wakawa wamemuona chui mgeni. Bwana Hans Meyer akawa anamwambia turudi. Babu akawa amegundua yule chui ameganda kwenye barafu amekufa. Sasa mzungu anataka kugeuka, lakini babu akaondoka na fimbo yake akaenda akamtoboa toboa. Basi ndio Hans akawa na moyo, kumbe yule chui amekufa, ndio wakaendelea na safari. Waliweza kuendelea na safari, wakafika nyumba waliofika wakapumzika, wakaendelea kesho yake wakaweza kufika. Maana safari yao iliwachukua nafikiri siku 10 alivyoelezea. Kwa hiyo waliweza kuendelea na safari, wakafika nyumba ya mwisho kileleni hapo. Nafikiri walisaini kwenye jiwe. Waliweza kusaini kwenye jiwe, wakaanza safari ya kurudi.
Mimi mwenyewe huyo Hans Meyer nilipanda naye mpaka kule juu. Tulielewana sana, na nilikuwa na guide moja alikuwa mzee anaitwa Yohane ambaye ameshafariki. Tukaenda naye mpaka kule juu, akatuambia kwamba mtafika hotelini, mtatoa bakshishi yangu nzuri nimpeni kwa sababu mmenisaidia sana. Maana yani Hans Meyer sababu akanipenda, alikuwa na ruksaki yake yenye picha ya sinema kubwa isiyopungua kilo 5. Basi mimi mwenyewe niliibeba kila mahali anapotaka kupiga picha anapiga.
Ni vizuri na sisi kwenye miaka 50 tukatoa hata tuzo. Ni kitu kidogo, lakini kuonyesha tu kwamba bado tunamthamini na tunamuombea, kwa sababu kazi walioifanya ni kubwa, na kazi walioifanya ni kuitangaza hifadhi ya Kilimanjaro kwa wakati huo. Yeye binafsi hakuwa anajua anafanya kwa ajili hiyo, lakini kwa sisi wa sasa hivi tunaona alikuwa na mchango mkubwa sana sana sana. Kuwa gaidi wa kwanza kupandisha mgeni kwa mazingira yale, unaona kabisa ni kwamba alikuwa anaipenda, lakini hakuwa anajua kwa namna moja au nyingine atakuja kuwa shujaa siku moja. Kienda kwenye maeneo ambayo tumeweka zile kumbukumbu hapo juu utaona kabisa ya Lauo ipo na alimpandisha mgeni huyu mwaka huu, na wasaidizi wake utaona wako pale. Hadi shirika lishajenga nyumbani kwake pale, jenga nyumba tu kwa ajili ya kumwenzi.
Unaweza kusema pasipo shaka yoyote kuwa hatimaye safari ya watu hao ikaanzisha safari rasmi za kupanda mlima Kilimanjaro, na huku lango la Marangu likiwa ndio njia ya kwanza kubeba sifa ya kupandisha wageni hadi kileleni.
Hifadhi ilipitia matumizi tofauti tofauti. Wakati alikuwa ni matumizi ya kuvuna. Watu wanaingia wanavuna misitu, watu walikuwa wanaingia wanapiga wanyama. Kwa hiyo sasa hivi tumefikia kwamba hili eneo ni la kipekee, natakiwa lihifadhiwe. Kwa hiyo hawa ni mafanikio kwanza ya kuhifadhi ili eneo, kuhakikisha kwamba mfumo wa kiikolojia utaendelea kuwepo miaka na miaka. Kwenye utalii ni kwamba pia mtalii anapokuja, kitu cha kwanza anaangalia pia na ekolojia. Na anavyoona ekolojia iko vizuri, anajua kwa vyovyote kivutio ambacho wanachokifuata kitaendelea kuwepo.
Haikuwa jambo rahisi kuanzisha shughuli za utalii katika hifadhi ya taifa Kilimanjaro. Ili kupanda mlima huo nyakati hizo ilihitaji vijana jasiri na wenye uthubutu. Baadhi ya Watanzania ambao walishiriki kuanzisha kiu ya kupanda mlima huo wakiwa kama wapagazi na waongoza wageni, wana simulizi nyingi kuhusu zoezi hilo.
Wakati huo tulikuwa napanda mlima, tulikuwa tunakata majani tunalalia. Hatukuwa tunalalia magodoro, tulikuwa tunalalia majani kabisa. Alafu wengine na tulikuwa tunatumia kuni ya kuwasha moto kupikia. Na ni sisi magaidi ndio tulikuwa tunapikia wageni. Hatukuwa na wapishi. Sisi ndio tulikuwa tunawalisha wageni.
Lakini changamoto za kupanda mlima Kilimanjaro enzi hizo zilikuwa ni nini hasa?
Kama huna koti mzuri unapata shida sana. Bahati nzuri wageni walikuwa wanatuonea huruma, wanatuangalia maana tulikuwa na nguo ambazo hazistahili.
Wanatuazima nguo zao, tunakwenda nazo mlima. Tukishamaliza mlima na ukaambiwa hiyo ni yako, ni bakshishi yako. Sasa hivi unapelekwa shule, ni shule pale unapeleka shule, unajifunza vizuri jinsi ya kwenda na wageni. Au mgeni akipata shida unaenda interview, unapewa na ile kitu inaitwa nini. Wakati ule tulikuwa tunapata nani hayo mafunzo ya mlima. Tulikuwa tunamfuatilia guide tu. Kama guide hajakufundisha vizuri, unakuwa hivyo hivyo tu.
Barabara. Imetimia miaka 50 tangu ekolojia hiyo itangazwe rasmi kuwa hifadhi ya taifa Kilimanjaro, ikianzisha shughuli rasmi za utalii, na wakati huu kukiwa na maendeleo makubwa ambapo upandaji mlima unafanywa kupitia malango 6 ikiwemo lango la Marangu.
Shughuli zetu kubwa za uhifadhi ni kama kusimamia kwanza, kuhakikisha mali asili au rasilimali zilizopo kwenye hifadhi zinaendelea kulindwa, lakini ni kuhakikisha ule mfumo wa kiikolojia una balance. Ndio swala kubwa la msingi. Hifadhi zozote unazoenda ni kuhakikisha ule mfumo wa kiikolojia una balance. Una balance namna vipi? Ni kuhakikisha rasilimali zote zinabaki kama zilivyo. Hauruhusiwi kuvuna chochote. Lakini sio kwamba tunahifadhi tu ili ikolojia iendelee kuwepo. Ina manufaa kwa nchi na kwa wananchi wanaozunguka. Na sasa kama hii hifadhi ni iko chini ya urithi wa dunia, ina maana hadi nje tunafaidika. Ndio maana unakuta hata nje na wenyewe wanajiuliza kunatokea nini huko, kwa nini barafu inayeyuka. Kwa hiyo unakuta hata wadau wa nje nao wako wanataka kujua nini kinachoendelea. Kwa hiyo ukisha haribu mfumo ule wa ekolojia ambao ndio nguzo kabisa ya uhifadhi, ina maana hifadhi inaharibika. Kwa hiyo sio kwamba sisi tunahifadhi tu ili watalii waje. Hapana. Ndio maana tunasemaga tunahifadhi kwa ajili ya vizazi vya sasa na vijavyo. Ni kuhakikisha ule mfumo unaendelea kubaki kama ulivyo. Kwa hiyo mara nyingi unakuta tunapata changamoto. Jamani, tunataka tukate majani, jamani tunataka tuokote kuni. Lakini nikwambie yale majani ni ngumu kumwelezea mtu akaelewa mfumo wa yale majani unavyosaidia kwenye ekolojia ya eneo lolote, niseme ya eneo, pamoja na kwamba ni malisho, lakini yale majani yanahifadhi unyevu kwanza, yanahifadhi udongo, yanaepusha mmomonyoko. Lakini kwenye yale majani, miti mingi, mfano ya mlima Kilimanjaro, msitu huu wa Kilimanjaro, miti yake mingi ni ile ambayo inadondosha mbegu zinatoka miche. Ni ngumu kupata mbegu. Kwa hiyo sasa unapoondoa majani, unaondoa na vile vimiche vidogo vya miti. Kwa hiyo usipohifadhi, ina maana itafika mahali tabaki na miti mikubwa ambayo ikianguka hakutakuwa na wanaochipuka. Na ndio maana ni kama binadamu, si tunazaa. Ikifika umezeeka, kama ukuacha uzazi kuna maana na jina linapotea. Kwa hiyo na sisi tunatakishwa kuhakikisha kwamba msitu una afya, kunakuwa na uoto wa aina wa level tofauti. Unapopotea ule mkubwa, una maana kuna michipuo ambayo inaendelea kuwepo. Kwa hiyo sasa unapoondoa majani, unapoondoa kila kitu, unaacha ardhi inakuwa nyeupe. Kwa hiyo ikiwa nyeupe, ina maana ile miti mikubwa inapooza na kufa, hakutakuwa na generation. Kwa hiyo inapokosekana hiyo, unakuwa umeshaharibu sasa mfumo wote wa kiikolojia.
Sura ya mlima Kilimanjaro imebeba mwonekano halisi wa sura ya dunia kama ambavyo inaonekana siku zote, na kwa kuwa na hali tofauti tofauti za mabara ya dunia, kuanzia msitu mnene wa mvua, ukanda wa savana, ukanda wa jangwa na hatimaye eneo lenye baridi kali la Antarctica. Na kwa maana nyingine, kuzuru mlima Kilimanjaro ni sawa na kuitembelea dunia yote.
Uoto wa asili wa mlima wa hifadhi ya Kilimanjaro umegawanyika, lakini umegawanyika kama jinsi ambavyo dunia ilivyogawanyika. Kuna majangwa, kuna eneo lenye misitu minene, kuna eneo yenye ambayo ni majani tu, unaona, na kuna eneo ambayo ni barafu. Kwa hiyo uoto wote ule uko katika eneo la hifadhi ya Kilimanjaro. Kuna msitu mnene sana kabla ya kuanza kuingia hifadhini. Lakini ukishavuka msitu mnene, unaingia hifadhini unakuta msitu mnene, baada ya msitu mnene unakuta eneo ambalo ni vichaka tu. Alafu utakuta eneo lenye majani mafupi, utakuta jangwa na baadaye unamalizia eneo lenye barafu. Kwa hiyo huu ni uoto ambao kidunia umegawanyika. Ukiangalia dunia ilivyogawanyika, imegawanyika hivyo na vyote hivyo vinakuwa sasa katika eneo moja. Lakini pia ni eneo ambalo liko kwenye eneo la tropiki ambalo lenye joto, lakini bado liko eneo la hifadhi ya Kilimanjaro. Kwa hiyo hiyo pia Kuwepo na barafu eneo lenye joto bado pia ni kitu ambacho wazungu wanaendelea kutafiti inakuwaje, lakini kama Mungu ameshatupa hii tunu, na sisi lazima tuendelee kuihifadhi na kuilinda. Kwa hiyo unakuta mtu akiwa anapanda mlima anaviona hivyo vitu vyote kwa wakati mmoja kuliko yule anaye unatakiwa usafiri sasa uende Amazon ili ukashuhudie huo uoto kwenye dunia, na maana ni gharama kubwa na utatembea maeneo mengi sana, lakini unaweza ukaona sehemu moja ukifika hifadhi ya Kilimanjaro.
Kama ilivyodokezwa hapo awali, upandaji mlima sio jambo rahisi, ingawa lina burudani nzuri ajabu. Zoezi hili huanzia katikati ya msitu mnene wa kitropiki na ambapo hutastaajabu kuona miti mirefu jamii ya miombo na ambayo ina sifa kubwa ya kuhifadhi unyevunyevu. Na katika msitu huu utaona mandhari nzuri na yenye kuvutia, huku ukisikia milio ya ndege, wadudu na wanyama wadogo wadogo ikiwemo kima, nyani, lakini wanyama jamii ya mbega.
Anapokuja katika hifadhi ya Kilimanjaro, kabla kabisa kwa chini kunakuwa na zone yenye msitu ambako kwa kupitia njia ya Marangu ukija katika kituo cha Mandara pale kuna zone ambayo ni msitu. Baada ya hapo wanavyozidi kupanda msitu unazidi kupungua na hali ya mimea inakuwa mimea yenye miti ambayo ni midogo midogo. Kadri anavyozidi kusonga mbele mpaka kufika Kibo, kwa uwanda kule juu unakuwa na majani machache kulingana na hali ya hewa. Kwa mfano katika kituo cha Horombo ni mita 3720. Kwa hiyo anazidi kupanda, anapanda mpaka mita 4000. Kwa kule hali ya vegetation iko chini kidogo, ambako anaelekea katika kituo cha Kibo.
Mtu yeyote anayepanda mlima Kilimanjaro sharti apite katika ukanda huu ambao umehifadhiwa vyema, na kama nilivyokudokeza hapo awali, baada ya kumaliza ukanda wa msitu mnene ukielekea kilele cha mlima Kilimanjaro, utakutana na ukanda wa nyasi na vichaka vifupi na ambao unafanana na ukanda wa savana. Na sasa unaingia ukanda wa jangwa na wenye mawe mawe au miamba midogo midogo, vilima na minuko ambayo huleta mvuto wa aina yake kwa wageni au wenyeji wanaopanda mlima huo. Eneo jingine lenye mvuto ni hili la ukanda wa juu kabisa kuelekea kileleni, na hili linaanza kuwa na kiwango kidogo cha hewa, lakini pia likiwa na barafu. Taratibu ukikwea kutoka ukanda wa Horombo wenye jangwa na kuelekea ukanda huu wa barafu hadi kituo cha Kibo ambacho ndio mapumziko ya mwisho kabla ya kufika kileleni. Na kwa nyakati zote ukiwa unapita katika maeneo haya, sharti uwe na mavazi ya kujikinga na baridi kali na bila shaka kimkongojo cha chuma kinachokupa msukumo wa kuendelea na safari ya kukwea mlima. Hatimaye unafika kilele cha mlima Kilimanjaro. Hapa ni eneo lenye baridi kali, lakini pia hewa kidogo tu ya oksijeni inayokuwezesha kupumua kwa tabu. Kila mtu anayepanda mlima Kilimanjaro akifanikiwa kufika kileleni, sharti akae kwa muda mfupi tu na kuanza kuteremka kutokana na hali mbaya ya hewa, kwa maana oksijeni ni kidogo katika eneo hili. Licha ya ugumu wake, ukanda wa barafu una mvuto mzuri ajabu. Unajisikiaje katikati ya changamoto ya kupungukiwa na hewa, lakini unashangazwa na kiwango kikubwa cha theluji iliyotapakaa mithili ya mawe madogo madogo meupe na yenye mng'ao wa aina yake? Lakini je, uliwahi kuona mabonge ya barafu kama haya, nawe ukitumia fimbo yako kuyakanyaga ukipevusha njia na kuvinjari katika eneo hili la juu kabisa Afrika nzima, huku ukiwa na hali mpwete mpwete? Na je, uliwahi kuona eneo kama hili ambapo mawingu ambayo siku zote huyaona angani, lakini sasa unayaona chini? Mazingira safi kabisa, kilele chenye ubora usiomithilika, mlima Kilimanjaro. Hiki ndio kilele cha mlima Kilimanjaro, wengine huita paa la Afrika, umbali wa mita 5895 kutoka usawa wa bahari. Na kufikia hapo nalazimika kutia nanga katika simulizi za makala hii kuhusu hifadhi ya taifa Kilimanjaro, hifadhi ambayo ni lulu ya utalii Tanzania. Ni wajibu wa kila Mtanzania kuithamini lulu hii ambayo imebeba siri ya mafanikio kwa walio wengi, kwa maana ya kuwa chanzo cha shughuli za kiuchumi kwa ukanda wa kaskazini, lakini pia chanzo muhimu cha fedha za kigeni kutokana na shughuli za utalii. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Enos Masanja, mtayarishaji na msimulizi wa makala haya, na kuaga nikikuacha na maneno ya wahenga yakisema kuwa kila mlango na ufunguo wake, na ukitaka kujua ladha ya ngoma